Habari ya mchana. Waandishi wengi nafikiri mnanifahamu, sio? Nina sababu ya kusema jambo. Wengine mmenisahau. Jambo la kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika siku ya leo. Manake yeye ni mapenzi yake, bila yeye tusingeweza kuona shughuli wala nisingeweza kuaga wanajeshi. Lakini la pili nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kukubali sherehe hii ifanyike, kwa kukubali, nimeambiwa kuna gari pia nitakabidhiwa, kwa kukabidhiwa hilo gari ambayo sio kawaida sana. Lakini mshukuru sana pia kwa kuendelea kuniamini na kuwa balozi wa Zimbabwe, lakini pia na balozi wa Mauritius. Kwa namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini la tatu, nawashukuru sana sana wizara yangu ya mambo ya ndani ya nchi. Kule wizarani nimekuwa chini ya wizara kwa takriban miaka 30, sio jambo dogo. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa mambo ya ndani ya nchi na viongozi wote wa wizara, lakini pia niwashukuru sana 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 watendaji ndani ya jeshi la polisi, bila kusahau askari wa chini, na mwisho Watanzania wote. Watanzania wote wamenipa ushirikiano. Maana yake nakumbuka nimekuwa RPC toka mwaka 2006. 2006 ni miaka mingi, nimekuwa kiongozi muda wote. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana, na michango yao imenifikisha hapa. Lakini jambo kubwa ambalo naweza kulizungumza la msingi, waliokuwepo miaka kama miwili mitatu minne huko nyuma wanajua nchi yetu ilikuwa na hali gani. Na hali kubwa ilikuwa ni unyang'anyi wa kutumia silaha ambao ulikisiri sana. Waliokuwepo ni mashahidi. Mtu ukienda Mlimani City ukitoka ni risasi, ukienda kokote ni risasi. Lakini nikasema hapana, hii lazima iwe na mwisho, iwe na mwisho. Na tunashukuru kwamba kwa ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tulikwenda vizuri. Lakini pia mnakumbuka tulikuwa tuna challenge ya Kibiti. Kibiti ilikuwa ni shida, kwa hiyo ilifika mahala hata viongozi wa siasa hawaendi pale, lakini nikasema hii ni lazima tupambane nalo. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi, wamenipa support, wametupa support, na mwisho wa siku nchi yetu iko salama. Lakini kubwa zaidi, mnaoishi Dar es Salaam mnajua Dar es Salaam hii ilikuwa maduka hayafunguliwi mpaka asubuhi. Sasa hivi ukiangalia Dar es Salaam, nilikuwa napita jana usiku, toka asubuhi mpaka asubuhi tena nafunguliwa. Sio kazi ndogo. Waliokuwa nakaa Dar es Salaam, manake mimi nimekuwa kamanda wa kanda Dar es Salaam, najua mazingira yalikuwaje. Lakini lingine, mambo ya albino pia ilikuwa ni challenge kama unajua, lakini tunashukuru tulikwenda vizuri, challenge hiyo imepungua. Lakini lingine tulikuwa tuna challenge kidogo ya panya rodi, panya buku, lakini mwisho wa siku kama mnakumbuka tulikwenda vizuri. Hebu naomba mnipigie makofi basi. Lakini la mwisho niseme tu kwamba jeshi letu linaendeshwa kwa nidhamu. Inapotokea baadhi ya askari wetu wa polisi wanapokengeuka, inahuzunisha sana, inachukiza sana. Na moja ya jambo ambalo nimemwambia IGP Camillus Wambura ni hilo kuliangalia sana, kwamba sisi tupo kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania, hatupo kwa ajili ya kutumikiwa na Watanzania. Naomba nirudie, sisi tupo kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania na hatupo sisi kwa ajili ya kutumikiwa na Watanzania. Ndio maana utumishi wa umma ni lazima sisi wenyewe kama askari tuhakikishe kwamba tunafanya kazi zetu kwa misingi ya sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Unapokuwa mkuu wa jeshi la polisi, maanake swala la usalama wa raia na mali zao ni jambo la msingi sana. Sasa linapotokea swala kama hilo, IGP huwezi kufurahi. Kwa hiyo kinachofanyika pale ni kutafuta nani kafanya, maana kama umeshindwa kuzuia, ni lazima uweke nguvu ya kuwapata wahusika. Kwa hiyo kuna wengine alitokea tukawapata wahusika, kuna mengine alitokea tukashindwa kuwapata wahusika, kwa sababu ni swala la upelelezi. Upelelezi unaweza ukafanikiwa na usiweze usifanikiwe. Naomba Watanzania waelewe kabisa hilo. Sio kila tukio lote likifanywa polisi anaweza kuweza kubaini hayo mambo. Kuna mengine tunafanikiwa, kuna mengine hatufanikiwi.
Labda kamanda, ni tukio lipi ambalo kwa kweli huwezi kulisahau?
Tukio ambalo siwezi kulisahau ni hili ambalo lilitokea maeneo ya Kibiti, askari walipigwa risasi. Askari walikuwa wanatoka kwenye lindo wakapigwa ambush kama mnakumbuka. Kwa hiyo askari waliuawa, tena walikuwa ni askari wadogo jeshini wote 9, na silaha zote zikawa zimechukuliwa kama mnakumbuka. Lakini tulifanya bidii, ndio nilikuwa nasema tuliwapata wahusika na wao bahati mbaya wakatangulia mbele ya haki, lakini tukaweza kurecover silaha zetu zote. Hilo ni tukio ambalo kwa kweli sitalisahau. Ukienda ukakuta askari 9 wote wamelala, wamepigwa risasi, sio jambo dogo. Lakini niwashukuru waandishi wa habari, karibuni sana Zimbabwe, karibuni Harare.
Kuna fursa nyingi, njoni mwekeze. Lakini niwaambie nyinyi leo ni waandishi wa habari, kesho sio waandishi wa habari. Karibuni sana.